Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martine Shigela amesema kuwa migogoro ya ardhi imekuwa changamoto kubwa hasa kwenye wilaya ya Kilindi na Handeni, hivyo jitihada kubwa inahitajika ili kupunguza migogoro hiyo.
Tutambue maeneo yetu ya vijiji yaliyogawiwa kwa wawekezaji bila kufuata taratibu, bila kufuata sheria, na tuwatambue kwa majina, alipewa ekari ngapi, zile kuanzia 50 kwenda juu ndo nazitaka mimi, ekari ngapi, mwaka gani, na ni chombo gani kilichomgawia. Je, ni mkutano wa hadhara wa kijiji au ni serikali ya kijiji? Na ningependa kujua status ya hilo shamba, kama ni shamba, kama ni ufugaji, kama ni kitu gani, tuifahamu ili tuweze kuchukua hatua, tuyarudishe mashamba kwa wananchi waweze kufanya shughuli za kimaendeleo.
Kuhusiana na semina hiyo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju pamoja na msajili wa masuala ya msaada wa kisheria Ferista Mushi wamesema kuwa wameamua kutoa mafunzo hayo kutokana na kuwepo kwa changamoto kubwa kwa wananchi kwenye masuala ya mirathi pamoja na migogoro ya ardhi.
Lengo ni kwamba pamoja tunajua mnajua maeneo yenu ya kiutendaji, lakini vile vile tuhakikishe mnajua masuala mbalimbali ya kisheria yanayotawala eneo la mambo ya mirathi. Tanga na kama ilivyo kwenye maeneo mengine, changamoto ya mirathi imekuwa kubwa. Sasa wataalamu wangu watawapitisha, na zaidi nitawaomba wahimize pamoja na ile utaratibu wa mtu kuandika mirathi, kuandaa wosia, ambalo ni jambo muhimu, haujichulii kifo. Lakini pia nitaomba waelekeze kwenye njia zinazoweza kupelekea mtu katoa utajiri na mali zako kwa warithi kabla hata ya kufa, ambayo ni njia mwafaka.
Masuala ya migogoro ya ardhi yamekuwa na changamoto kubwa, na katika kutembea kwetu katika maeneo mbalimbali tumekuta wananchi wengi wanatumia muda mwingi sana katika kutafuta haki kwenye suala la ardhi, lakini pia suala la mirathi, ambapo tulipokuwa hapa mwezi wa 11 tulielezwa na aliyekuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kwamba ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Tanga.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.